Bismillahirrahmanirrahim. Ukumbusho, watu wema na wazuri ni wale wanaosisitiza umoja wao bila kubaguana, kutoaminiana au kudhaniana maovu badala ya mema. Hata dini inatusisitiza ubora wa kuwa na dhana njema zaidi badala ya dhana mbaya. Nyumba iliyo madhubuti na inayoheshimika ni ile ambayo familia yake imeshikamana, kustiriana na kusaidiana ndani ya kuwa kuna fikra zinazotofautiana katika kuendesha nyumba yenyewe, bali huwa si sababu ya kukatana ikawapa adui faida. Nyumba ya aina hii hujengwa na imani kwanza, huruma na subra. Ndani ya nyumba kama hii, yapatikanapo haya matatu huwa ni njia nyepesi kwa yaliyobaki na hupatikana maendeleo ya afya, elimu, uchumi na hulinda tamaduni zake kwa kuwaenzi wazee waliounganisha. Taifa hali kadhalika halitasonga mbele ikiwa watu wake wamekatana mapande wakaishi kama jamii ya viumbe vya porini. Wapo wakali wanaoweza kuwararua walio dhaifu, lakini pia kuishi kwa makundi kama ya simba na simba wenzi wao, nyumbu na nyumbu wenzi wao, punda milia, faru na kadhalika. Jamii inayoishi namna hii na ikashindwa kusaidiana kwa ajili tu ya kila mmoja na uwanda wake, basi maafa yajayo huwa na nguvu zaidi. Kwenye sala zetu tumewekewa hata daraja kwa sala ya jamaa na ile ya mtu peke yake, na nyumba maalum za kufanyia ibada zikaandaliwa na miito ya kila muda ikanadiwa kwamba njooni kwenye mafanikio. Imani na huruma haviji kama tutatengana au kubaguana, na Allah hatii kheri katika hilo. Kila mmoja ajisemeze nafsini mwake, je, alijiumba au aliumbwa? Alichagua kabila atayoipenda au rangi, au amejishtukiza tu yu mweupe, mweusi au mwekundu? Kisha ajisemeze tena, napomgeukia mwenzangu kwa rangi yake huwa nimetenda haki kwa Muumba? Basi nyumba na familia ni sawa na taifa na watu wake. Tunahitaji nguvu ya kuwa wamoja hata kama tunatofautiana katika fikra, kwani fikra ya mmoja kwa mwingine ni hatua moja kwenda mbele kwa pamoja. Mnapoishi nyumba ambayo fikra za fulani ni mbovu bila kuzipima na faida ya ndani yake, huenda zako zikakwaza kwengine na kutafuta za kuwazima na mwazimwa yu ndugu yako uliyomtenga. Kile kisa cha watu walioharibikiwa na usafiri wao kwa ringi moja ya gari kutoka na nati za kukazia zote zikapotea. Wasafiri hao walidhani mwisho wa safari yao umefika. Lakini alipopita mgonjwa wa akili akiona wameshughulika hawana uamuzi, na alipowasogelea akawaambia, nyinyi hamna akili. Hapo sasa wenye akili wakiambiwa hayo na mgonjwa wa akili, sijui kikao hicho cha utatuzi huwaje. Lakini wenye akili wakamwambia, haya sema. Yule mgonjwa wa akili akawaambia, chukueni hilo ringi na pakachikeni, kisha punguzeni nati moja kutoka kila ringi tatu zilizobakia, tieni katika ringi hii, muendelee na safari. Mkifika mtaweka sawa na safari kaendelea. Taifa au nyumba huharibikiwa na mambo baadhi ya wakati, na anapoharibika ndiyo kipindi cha kuitana na kuulizana, jamani, tunaelekea wapi? Miito ya sasa hivi ya viongozi wa nchi kusisitiza umoja kupitia majukwaa yao ya kisiasa, kwenye nyumba za ibada na kwenye makundi tofauti ni faraja. Wenye akili huwa na vipimo vya mambo, si ushabiki ulivyo tofauti na wachezaji wa mpira. Imani ya mashabiki wa mpira kwa timu yake ni tofauti na ya mchezaji. Mchezaji ni maslahi, ndiyo maana huhama, maana yumo kutafuta kupitia mguu na kichwa chake, bali shabiki hahami, huwa na uchungu afungwapo, pengine kula siku hiyo huwa hawezi, na tabia ya hasira huwa nayo, usimchokoze hata kama ni mtani wako. Taifa nalo haliangalie maslahi ya mtu mnufaika pekee, hukamatana na kile chao wote na nguvu mpya ya kushinda kinachokusudiwa kiweze kupatikana. Tunaamini kwa misimamo hii ya kujenga mshikamano na umoja, lengo la upendo, amani na kupiga hatua litawafanya watu wote kufanya kazi kwa bidii na kila mmoja kupata riziki yake kwa njia ya halali. Wapo walio na dhiki za maisha, wapo wagonjwa na wapo waliopo kwenye mtihani, wakiwemo viongozi wa dini. Basi umoja, subra na kutumia busara kutatatua matatizo yote. Cha msingi ni kumweka Allah mbele na kuhakikisha anatuona, anatusikia, tena anayajua yaliyo vifuani mwetu. Tukienda kinyume, hatutafika safari yetu. Ewe Mwenyezi Mungu, lisaidie taifa letu la Wazanzibari wote. Amin. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.